Kuandaa chakula, tunakuwa very creative.
Aha.
We think on how tunaweza tengeneza chakula ikawa tamu zaidi, ikapendeza mpaka watu wakalambalamba hivi vidole vyao.
Yes.
Kwa hivyo ni vipi kwamba ndoa zetu ama mahusiano pia yanaweza kuwa tamu hivyo hivyo kama chakula?
Wow.
Asanti sana, wacha nianze sababu najua leo Sue ako hot.
Yeah. Yes.
Niseme ya kwamba ndoa ni kitu kizuri, na wakati Mungu aliweka mke na bwana pamoja,
Yeah.
Mhm.
Yes.
alikuwa anataka wawe na ile ladha na ndoa iwe mahali ambao you can enjoy.
Yes.
Lakini unaona ya kwamba watu wengi wanafurahia ndoa zao mwaka wa kwanza, wakienda sana mwaka wa pili,
Aha.
Yeah.
Aha.
wakati wa honeymoon. Kutoka hapo wanaingia inakuwa ni fua, kila kitu tu ni dee, haufurahii, haina ladha, haina ni chochote,
Aha. Nde. Ehe.
Yes.
ni ile tu, ni kama majukumu, ni kama mwanafunzi na mwalimu.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Na hakuna kitu kibaya kama hiyo, maana Mungu hakukusudia ya kwamba ndoa iwe namna hiyo.
Ndio. Ehe. Oh yes.
Kwa hivyo ili watu waweze kufurahia ndoa na waweze kukaa vizuri, number one, you must never take each other for granted.
Mhm.
Maana unakuta watu wengi they don't appreciate one another.
Aha.
Unakuta tu mama yuko pale, mzee yuko pale, mmoja wao anajitahidi kuhakikisha ya kwamba familia inaendelea mbele, lakini unakuta ya kwamba hakuna appreciation na hakuna improvement kwa ile ndoa. Kwa hivyo kama ndoa itakuwa na ladha na familia itakuwa mzuri, you must never take each other for granted.
Mhm.
Granted.
Wow.
Wow.
Powerful.
Wow.
Amen.
Amen. Amen.
Kwani umemaliza?
Point nataka tuendelee kutoka hapo sasa.
Number 2.
Yes.
Lazima muwe mna mambo ambayo mnafanya kila siku au mazungumzo ambayo mumeamua lazima mzungumze kila siku ili mkaweze kuconnect.
Yeah.
Na huwa naambia watu ya kwamba mwanamke ako na umbu. Umbu ni nini?
Ako na tuite ubu tu.
Yes, yeah.
Umbu, wacha tuziite umbu juu tumbo ya uzazi.
Yeah, tumbo la uzazi, eh?
Lakini umbu ndio mzuri na Kiswahili.
Yeah.
Mwanamke ako na umbu 4 na mwanaume ako na umbu 3.
All right.
Na kwa hivyo hizi tumbo tuziite hivyo
Yes.
zinastahili kujazwa na huyo mwingine.
Okay.
Uzijaze na yeye akuja akujazirie. So we have the intellectual womb.
All right.
Hiyo womb ndio inafanyanga mtu aende primary, unaenda secondary, wengine wanaenda university, wengine wanafanya course, na hiyo intellectual womb it can expand kwa sababu ya masomo.
All right.
Wakati wewe mtu unasema wewe ni daktari, wewe ni engineer, wewe ni fundi, wewe chochote ambacho unafanya, intellectual womb ndio inakufanya ufanye hizo mambo, kwa sababu intellectual womb vile tu unaendelea kukua exposed kwa the world na education na new things, unakuta ya kwamba inaenda ikiexpand.
Yeah.
Another womb, na hiyo intellectual womb iko kwa mke na iko kwa mume.
Yes.
Kisha tuko na womb ingine inaitwa the physical womb of a woman. Ile ambayo inabeba mtoto.
Okay.
Mwanaume anakupea vitu tu zinakaa maji maji, na after 9 months unamtolea kitoto kinakaa yeye.
Yes.
Sasa hiyo ndio physical womb, na mwanaume hana, lakini mke amepatiwa hiyo womb na ndio inabeba mtoto for 9 months.
Yes. Yeah. 9 months.
Na it's very important womb katika mahusiano ya husband na wife.
Yeah. All right.
Kuna ingine ambayo inaitwa spiritual womb.
All right.
This spiritual womb ndio inafanya mtu akuwe na imani ndani ya Mungu, imani ndani ya deity, mtu ambaye unamheshimu.
Okay.
Unaweza kuwa Muislamu, unaweza kuwa Mkristo, unaweza kuwa Muhindi, hizi dini zote. Hiyo womb ndio inatafuta Mungu, ndio inapenda maombi, ndio inapenda kushukuru Mungu. Mambo yote ya kiroho ni spiritual womb. Kuna hii ingine ambayo ni very important na ndio tumekuja kuongelelea leo, ni emotional womb.
Okay.
Hiyo ndio womb ambayo iko responsible for relationship na marriage. Na kwa hivyo kila mtu amepatiwa na Mungu hiyo womb ikakuwezeshe kukaa vizuri na your opposite sex, which is your wife or your husband, na mkaweze kukua na mahusiano, muendelee hivyo mpaka mkuwe mume na mke, kama vile mimi na Pastor Munene tuko mume na mke.
Yes. All right.
So the womb responsible for marriage and relationship is what?
It's the emotional
The emotional womb.
Emotional.
womb.
Na hiyo womb inakuanga katikati ya masikio yako. Ehe.
Yeah, inakuanga katikati ya masikio yako. Na hiyo womb lazima ufanye kitu kila siku au iongeleshe ili mkae mkiwa connected. Na kwa hivyo kama wale ambao wako kwa ndoa wanaweza kumbuka wakati walionana na mume wao na mke wake, ni hiyo emotional womb ndio ilifanya wa connect.
Yes.
Na wakati huyo jamaa ambaye ni your husband alikuja katika maisha yako, hakukuzungumzia mara ya kwanza vibaya. Alikwambia nakupenda, na kutafakari, naona wewe ni mrembo, naona tunafaa tukue pamoja. Hiyo maneno matamu matamu ndio inajazwa katika hiyo emotional womb. Na kwa hivyo couples ili waweze kukaa wakiwa na upendo na bila kuboeka na bila kuleta nooks, lazima mkae mkijaza hiyo emotional womb na ijazangi.
All right. Yes. Mm.
Ehe. Kwa hivyo kuna maneno na matendo mnastahili kufanya pamoja.
All right.
Na msipojua hivyo, hiyo ndio inaleta hata divorce na separation. Hiyo ndio inaleta machungu.
Mm-hmm.
Wakati mume anasema ya kwamba mke wangu amenizungumzia vibaya au amenikosea heshima, na mke, hiyo womb ndio huwa inaongea.
Yes. All right. All right.
Ehe. Kwa hivyo wakati watu wanasema ya kwamba this is a toxic marriage, it is the emotional womb inaongea hivyo.
Okay. Mm. Mm-hmm. Ongea.
Wakati unasema ya kwamba siwezi kaa na huyu mume, siwezi kaa na huyu mke, sio spiritual womb inaongea, sio intellectual womb, sio the physical womb, ile inaongea ni emotional
All right. Mm. Yes. Mm. All right. Emotional
Emotional womb.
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 It is crying for help. Wakati unasikia mtu anaambia mume wake na mke na wewe siku moja nitakufanyia kitu utakuwa unakumbuka. Hiyo ni emotional womb, iko bitter. Na hii emotional womb iko na side mbili. Iko na side ya pleasurable side.
Mm-hmm. Okay.
Pande ambayo unasikia wakati mume wako au mke wako amekuzungumzia vizuri, wakati mna have to watoa, hiyo ndio inawapatia pleasure.
Mm-hmm.
So that side iko na side mbili ya pleasure. Kuna hii pande ingine ambayo ni hurting.
Okay.
Wakati mume na mke wameanza maneno ambayo ni makali makali, ambayo haina huruma, ni ya kujongoana, inakuwa wounded.
Mm-hmm. Yes. Mm.
Na inapokuwa wounded, basi mnaanza kuwound one another na maneno na matendo.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hivyo hii womb lazima tuichunge sana, kwa sababu unapokosa kuichunga basi marriage haiwezi simama.
Yes.
Na hii kuna mambo tutawaambia kadhaa.
Yeah.
Mume na mke anastahili kujitayarisha
Na
Yeah.
kila siku,
kufanya.
Yes.
lazima mfanye
Yeah.
Mufanye.
ili usihati mume wako na usihati mke wako na maneno na matendo.
Yes.
Kitu ya kwanza.
Very good.
Yes.
Shikilia tu hapo. Yaani umetuambia number 1, umetueleza number 2 pia
Number one.
Yes.
umetuambia.
Yes.
Alafu sasa unasema unakuja kutuambia hivyo vitu, sasa hivyo viungo, hiyo kitunguu saumu, hiyo hoho, hiyo dania,
Thank you.
Nini iko hapo ndani?
tunakujia. In the house, ukipenda the Twatwa and the Twatwa Race wako studioni na tunazungumza how do you spice your marriage ama your relationship. Yaani ni vipi ambavyo unaweka vitu vinakuwa vitamu vitamu kabisa, kufanya ndoa yako ipendeze, iwe tamu, and so that wale ambao uko katika huo uhusiano they are enjoying it rather than kusema kwamba sasa hapa mi ndoa sasa ilikuwa hii uhusiano ni ya nini. So thank you so much kwa sababu mlizungumza mkasema, mchungaji ukasema kwamba watu huoana especially the first years ndani ya honeymoon mambo inakuwa ni moto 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 moto, eh? Unasikia tu mambo bado, eh? Unasikia bado mapambano.
Mapambano.
Alafu sasa maisha yakiendelea people take each other. Umesema kwamba we shouldn't take each other for granted.
For granted.
Alafu Pastor Sue akatuelekeza akasema kwamba mwanamume mwanamke yuko na tumbo, womb.
Yes. Good.
Na akasema kwamba wanaume wana mbili, wana tatu, wanawake wana nne.
Wana tatu. Na sisi tuko na nne.
Wanne.
Akasema kwamba kuna spiritual, kuna ile nyingine physical, kuna nyingine ambayo ni emotional, na ukasema kwamba hiyo emotional na intellectual.
Emotional na intellectual.
So ukasema kwamba uhusiano, our marriage condition na status ya marriage ni inatoka sana katika ile tumbo ya emotional for both a man and a woman.
Yes. It is very true.
Ukasema kwamba kuna ile ya heart, ya hurting, na kuna ile nyingine
Yes. Ya pleasurable, kusikia vizuri mkiwa na huyo mtu.
ya pleasure. Yeah, kabisa.
Wow, na umeshika masomo.
So na ukasema unakuja kutuambia what are we supposed to do?
Yes. Tunastahili kufanya nini ili hii womb idumishe ndoa na idumishe urafiki katikati ya mume na mke.
Yeah. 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 Mm-hmm.
Kuna mambo mnastahili kusoma ili mkaweze kufanya kila siku, na mnapofanya mambo hii tunasema utakuta ya kwamba hiyo radha, hiyo connection, hiyo vibe Inakaa katikati yenu na hakuna boredom.
Yeah.
Number one, lazima ukuwe intentional ukiwa mume na mke, uelewe mke wako na uelewe mume wako, ni maneno gani huwa inamuudhi na ni maneno gani huwa inamfurahisha.
Okay.
Aha, hiyo ni kitu ya maana sana tunastahili kujifunza. Wakati mumekaa na mtu mwaka moja, miaka 2, 5, 10, kuna vile unajua mke wako anapenda na kuna vile mume wako anapenda. Na kuna mahali unaweza sukuma mambo usikie, nikiendelea hapo nitahurt mke wangu.
Yes.
So unakuwa sensitive kwa sababu mnapokosana katika mazungumzo, basi unakuta ya kwamba ile uhusiano wenu imeenda chini, mnasikia mume disconnect.
All right. Yeah.
Na kwa hivyo the first thing is to learn the language and the action of your wife and your husband. Je, hii miaka yote mumeoana, umemsoma mtu wako au unaendelea tu kumsukumia mambo ambayo hataki? Kwa hivyo anasikia kila wakati unamuudhi, anasikia unamchokesha.
Yes.
You're getting that? Kwa sababu hujaelewa ya kwamba ni jukumu lako wewe ukiwa mume, ni jukumu lako ukiwa wewe mke kujaribu kujua ya kwamba mume wangu hapendi hili na mke wangu hapendi hili, nijue vile nitamhandle.
Yes.
Na kwa hivyo kama mnataka kukaa mkiwa pamoja, hiyo ni jambo la maana sana katika emotional womb, kwa sababu tumesema hii emotional womb iko na side mbili. Iko na side ya kusikia vizuri au mahisia kuihisi vizuri, na kuna pande ingine ya kuwa hurt, ya kuwa kusikia huja nichukua vile nilikuwa nafikiria umenichukua.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo hiyo umbu, tusipochunga maneno na matendo na kuwa sensitive kwa mwenzako, basi unaweza kuta ya kwamba hiyo tu inaweza waletea shida.
Yeah.
Na hizi mambo zingine ziko sawa kwa sababu hauko sensitive kwa mwenzako. Ni maneno gani, ni mazungumzo gani anapenda.
All right.
Kuna swali unaweza uliza mzee uone vile unaendelea kumuuliza sana ndivyo anaudhika. Sasa ustahili kuendelea juu unapomuudhi basi ni kumaanisha atakurudishia maneno au aseme jambo usikie mbona amenijibu hivyo.
Yeah.
Lakini ni wewe hukuwa sensitive kujua hilo jambo mume wangu na mke wangu hapendi.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza.
Yeah.
La pili, mtumishi wa Mungu.
Jambo la pili,
Yes.
ukitaka the emotional womb iweze kuwa sawasawa,
Yeah.
Aha.
ni vizuri kila siku uweze kuuliza mke wako ama mume wako, je, umeshinda namna gani?
Okay.
Wow.
How was your day?
Aha.
Unakuta ya kwamba sababu ya ile kitu nilikuwa nimesema ya kwamba people take each other for granted.
Ehe.
Yes.
Unakuta ya kwamba hauna shughuli, your wife ama your husband ameshinda wapi, ameshinda vipi, anaendelea namna gani.
Yeah.
Kwa hivyo kama mzee, kama mama, learn to ask one another, niambie umeshinda namna gani?
Namna gani?
How was your day?
How was your day?
Yes.
Umeshinda wapi? Mlikuwa na nani? Ehe, kuna kitu ambao ungetaka nijue katika siku yako.
Aha.
So learn to kujuania hali.
Wow.
Wacha kukaa hivyo tu ati amerudi na mimi nimerudi, tumekutana, tukule mchele ama tukule cabbage, alafu tunalala na hata hujui mtu ameshinda namna gani.
Yeah. Okay.
It's very important.
Yeah, I think I want to add that that emotional womb ina hiyo maneno ya kuulizana umeshindaje, how was your day.
Yeah.
Sometimes unakuta ya kwamba kama wamama, labda mama ako on her periods na labda ameshinda na uchungu ya hapa chini, anasikia ni ameboeka, ametapika, wengine wanatapikanga.
Yes.
Muulize, je, nilikuacha ukiwa na ile mambo yenu, unaendelea?
Yeah.
Uchungu ilipungua? You are getting that?
Ehe.
Yeah.
Ehe, ulilala kidogo au uliacha mume na mke akiwa na homa?
Yes.
Ni vizuri kujua hii homa inazidi ili ujue kama toatoa iko au hakuna.
Ama imepona.
Pia homa, eh?
Ehe.
Kuna watu wanasema kwamba homa ni kitu kidogo.
Hapana, ni vizuri kujulisha mwenzako juu hata
Ehe.
Yeah.
kazini nikikupata ukiwa na homa na jana huku na nitakuuliza, he, kwa nini umeshikwa na homa?
Yes.
Unaniambia, nilipitia mahali sikuwa na fulana, baridi kaniingia. You will explain to me, na hiyo inatufanya to connect. Kwa hivyo hiyo connection haya itakangi mambo serious, ni mambo tu ya kawaida, lakini unaleta conversation ili mwenzako asikie unamfikiria, unamtafakari, unamuhisi, unamfeel.
Yes. Yeah.
Anasikia ya kwamba mwenzangu ananifeel.
Yeah.
Sasa marriage msipokuwa na feelings, mufiliane, basi mtaboeka, na mnapoboeka basi mnashindwa na kuendelea na ndoa.
Yes. Yes.
Kwa hivyo mchungaji amesema ni vizuri sana kuulizana hali yako imekuwaje. Anakupatia story kubwa, lakini wewe ulikuwa msikize tu, nakwambia hapana, kwanza ile deal ilienda sawa, hata ile pesa nilipoteza, wajua hata madhe alinipigia akaniambia nataka pesa ya ndawa, dadi alipiga akaniambia ng'ombe Ilikufa.
Yeah. Mm-hmm.
Mnaongea tu.
Yeah.
Hiyo mazungumzo ndio inawafanya mconnect. Just about the surrounding, the environment.
All right. Yes.
Nimenyeshewa leo sana.
Mm.
Nilikuwa mwafuli niliacha kwa ofisi, hata sikujua mvua ikaninyeshea, nywele yangu imeharibika.
Mm.
Unasikiza tu hizo story.
Mm-hmm.
Mnapoendelea tu kuongea vile siku ilikuwa, unakuta ya kwamba mna connect na ina release hiyo tension.
Yes. Mm-hmm.
Najua mume wangu ameshindaje, ananiambia hapana, nimeshinda kanisani, tulikuwa na board meeting, tumezungumza hii na hii, lakini naona kuna pesa tunatafuta hatuoni ya kujenga kanisa.
Mm.
Hiyo mambo inamfanya a release tension na sasa aweze kuconnect na mimi.
Mm. Yeah.
Kumbuka, mwanamke vile ameumbwa na mwanaume, mwanaume ameumbwa kufikiria katika box.
Mm. Yes.
Ni kusema nini?
All right. Yeah.
Mwanaume fikra zake ziko katika box. Box ni nini na Kiswahili?
Mm-hmm. Yeah. Boxy tu.
Yeah,
Boxi tu,
Yeah.
ni box.
thank you, boxi tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mwanaume ameumbwa na Mungu, akili zake zikiwa kwa box.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kuna box ya mama, kuna box ya watoto, sanduku, kuna sanduku ya biashara, kuna sanduku ya madeni, kuna sanduku ya toatoa, kuna sanduku, yani mwanaume masanduku imejaa kwa kichwa.
Mm-hmm. Mm. Ama sanduku. Eh. Yeah. Mm. Yes. Yeah. Mm-hmm. Ja. Yes. Yes.
Na ndiposa unaona ya kwamba chochote ambacho kinakaa sanduku au shimo inavutia mwanamume.
Yeah.
Ndiposa unaona wanaume ndio mashabiki wa football kwa sababu ya hiyo box ile unaona hata pool wanatafutanga mahali wataingiza kwa shimo.
Yes. Ile goalposts. Mm. Yeah.
Yes.
So wanaume ni mashabiki.
Mashabiki wa maboxes na mashabiki ya mashimo.
Yes. Yes.
Kila kitu unakuta anything that has golf, kwani ni nini wanaingizanga hiyo?
Yeah. Mm. Ni kuna shimo iko
Ni
Kuna
pale na
kwa shimo
kashimo.
unalenga.
na unalenga.
Unalenga vizuri kabisa.
Sasa mwanaume ameumbwa katika box na hizo ni za kulenga, hata tuatua, kwani analenga wapi?
Yes. Yes. Ehe. Ni hapo hapo. Ulisema kwa Joy what?
Ni hapo hapo tu.
Joy well.
Yes, kwa Joywell, kwa Joy
Joy well.
Ehe. Hapo sawa.
analenga kwa Joywell.
Ehe.
Na kwa hivyo mwanaume hivyo ndivyo ameumbwa.
Yeah.
Naye mwanamke ameumbwa kama spaghetti, ya kwamba fikra zake ziko kama cooked spaghetti, mambo yote yanaunganisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi hatuna box. Kwa hivyo kama kuna kama mama alikuwa na period ilikuwa inamuuma, unaona siku yake yote inakaa kuumwa tu mpaka mwisho.
Yeah. Mm. Yes.
You get the point?
Yeah. Mm-hmm.
Hana hiyo box ya kutoka hapa ingie kwa hii ingine. Na hiyo maumbile inatusaidia kukaa pamoja kama mume na mke.
All right.
Kwa hivyo ni vizuri unaelewa, na ndiposa hata tuatua kama mlikosana na mke asubuhi, usikuje umemrukia, unamwambia by the way, asubuhi hatukuachana vizuri na niliona kama huku nielewa, nikasema acha niende kazini, nikikuja mapema tutaketi chini mke wangu tuongee, tuone ni vipi au ni lini, mbona niliona umechange mood.
Okay. Mm-hmm. Yeah.
Anakuambia wewe umezoea, siku ingine, sijui nini.
Mm-hmm.
Hivyo tu mnaongea, mna connect.
Mm-hmm.
You are not disconnecting.
Mm-hmm.
Watu wengi hufikiria wana disconnect, hawajui wana connect.
Yeah.
Juu mama anapoongea hizo maneno unakuta ya kwamba amerelieve hiyo tension.
Yeah.
Na jioni usiku kabisa saa 4, saa 11 unapomwambia tunaweza pendana, unaona amekubali. So hiyo maneno lakini mkikaa mkiwa mmenyamaza unakuta ya kwamba watu inakuwa na shida.
Mm-hmm. Yeah. All right.
Na watu ikiwa na shida unakuta mko na hasira. Na ndiposa Bible inasema ya kwamba mwanamke ambaye
Yes. Mm-hmm.
mtu atuliwa sana na bwanake
Yeah.
Yeah.
anakuanga mama ambaye ni humble.
Yes.
Very humble.
Ushawaiona hiyo scripture?
Oh.
Iko kwa Bible.
All right.
Deuteronomy 22:29. Na usome na New King James Version.
Uh-huh. Yes.
Yes, sex humbles a woman, but sex gives confidence for a man to face the day.
Mm-hmm.
Face the day.
Mm.
Huyu anapata confidence, mimi nakuwa humbled. So ukiona mama ambaye akona
Yes. Sasa wamama wa viburi inamaanisha kuna shida.
ukiona mama ako na kiburi, ako na hasira, ako na machungu, huyo mama hajakuwa humbled.
Na kiburi ni hasira. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri wazee wajue ya kwamba Bible imewaruhusu. Mama akileta nuks, unamwambia my wife, come I humble you, come I humble you, come I humble you.
Yes. Mm. Yeah. Come here.
Mungu amekuruhusu ufanye hiyo maneno.
All right.
Kitu kingine cha muhimu katika kujaza, tunasema the emotional womb.
Yes. Mm. Yeah.
Kama mngetaka to have your marriage to have taste and to spice your relationship, you must learn to touch one another unnecessarily.
Yes. Yeah. Mm-hmm. All right. Yani bila mpango.
Bila mpango.
Bila mpango.
Mnanimaliza kweli. Unashikana bila mpango.
Exactly. Exactly. Munakaka, munaguzana.
Yes.
Munakaka haifai.
Mm.
Na ni kuguza kila mahali.
Kila mahali.
All right. All right.
Juu uko na mikono ni ya nini?
Okay. Yes.
Na hiyo mikono sio tu kukula ugali.
Yeah.
Iko na kazi mingi.
Mchungaji, mimi najua tu kukula ugali na kuku peke yake.
Na
Unaona, kama kuna mtu ambaye anatakiwa kuguswa mara mingi ni mume wako ama mke wako.
Na mke wako.
All right.
Yes.
Ukijizoeza kuguzana, you will enjoy your marriage
Yes.
You will enjoy.
and you will have a lot of fun.
Yes.
Lakini unakuta watu wengi wanaguzana tu saa 6 na 59.
Yeah. Yes.
Na wanaguzana Joywell na joystick.
Si ndio ninasema saa
Yes.
Hakuna mahali
6.
Tosha.
pengine watosha.
Hakuna mahali pengine unagusa.
Sasa unakuta ni kama kuku.
Yeah.
Watu hakuna mahali wanaenda.
Yes.
Unaona? Kwa hivyo learn to touch one another.
Oh my God.
Ukikuta mke wako akivua nguo, mguze na huku nyuma.
Yeah.
Yeah, ona huko nyuma ukipita unaendeleaje?
Unamuuliza, "Hi madam, unaendelea na muda gani?"
Yes.
Unaona? So learn to touch one another.
Yeah, another
Another
That is another way to spice your marriage and
marriage, a relationship.
marriage and relationship.
relationship.
Yes.
Oh yes.
Exactly.
Wow. Yes. Kwa hivyo, yeah.
Nilikuwa nataka kuongeza mambo ya kuguza.
Ongeza. Yeah, all right.
Wajua wakati umeguza mke wako na mume wako, kuna vitu Mungu aliweka katika brain ya mwanamke na mwanamume.
Yes. All right.
Kuna hormones zingine zinaitwa endorphin, kuna ingine inaitwa exotoxin.
Yeah. Yes.
Hii inatolewa mama akinyonyesha. Oxytocin, thank you, oxytocin.
Yes.
Kuna ingine inaitwa serotonin. You know, kuna ingine inaitwa dopamine. Usipomguza haziwezi toka ati mkiwa mnalima.
Yes. Haziwezi changamka.
Hapana, hiyo inakujanga tu wakati umeguza mtu.
Yeah. All right.
Hiyo touch, hiyo touch, hiyo touch inawafanya mconnect. Kwa hizo hormones haziwezi kutoka wakati mnaomba. Hapana, wakati mnakula ugali inakujanga tu wakati mumeguzana, skin to skin.
All right.
Kwa hivyo ningetaka kuhimiza hiyo point mchungaji amesema, watu waguzane, kuguzana,
All right. Yes.
Exactly.
unnecessarily. Si unaona tunakaa tunapatiana,
Yeah.
Yes.
unakaa tunafanya hivi, you get the point.
Yes.
So mnakuwa connected.
Yes.
Yes.
Yes, kwa hivyo hiyo ni kitu ya maana sana.
All right.
Kwa hivyo hata
Oh yes.
So, okay.
ikiwezekana watu wasio wanalala na manguo sana,
Yeah.
Ehe.
maana mtaguzania wapi?
Mtaguzania wapi?
Ai, ai.
Ehe. Ati wanasema kuna baridi.
Yes.
Ongeza duvet.
Ongeza blanketi.
Okay.
Hata mjasikia mwizi akija ama moto ukianza kuwaka.
Nunua hita. Hakuna. Mungu atatu.